Namna moja kwa moja katika taarifa yetu nyingine, ambapo familia moja kutoka kijiji cha Kibochi, eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma, inaitaka Wizara ya Afya katika kaunti ya Bungoma kuelezea aliko mwana wao aliyezaliwa siku ya Jumamosi na kisha kudaiwa kufariki. Huyu hapa mwanahabari wetu Masi Kibe.
Kulingana na familia ikiongozwa na Joseph Mugai ambaye ndiye baba mtoto, ni kuwa mkewe alijifungua mtoto mvulana siku ya Jumamosi mwendo wa saa 4 asubuhi, ila akapoteza fahamu na alipopata nafuu akaarifiwa kuwa mwanawe alifariki.
Mtoto nilienda Webuye, imekuwa on Sunday morning kwenda kuchukua mwili. Bibi aliniambia ati amezaa mtoto na amekufa. So kufika huko kuchukua, mimi nilifuata procedure, nikachukua kila kitu ndio nikapewa mwili. Juu bila kufanya hivyo hakuna mwili unapewa. So mimi nikafanya hivyo nikapewa mwili, nikakuja nikazika hiyo time. Tena muda si mchache nikapigiwa simu nikaambiwa mwili yenye tumechukua si yetu. So wamekuja, wamefika hapa. Venye wamefika hapa wametueleza wametoka kotini, wamepewa court order na Webuye. So sijui ni ukweli ama ni uongo.
Familia hiyo sasa iko kwenye njia panda, wasijue ukweli uko wapi, kwani baada ya kumzika mtoto huyo siku ya Jumapili, maafisa wa DCI Webuye walifululiza hadi nyumbani kwao na kuufukua mwili huo wakidai kupokea agizo la mahakama kufanya hivyo ili sampuli za DNA kuchukuliwa kubaini iwapo mtoto ni wao, wakati ambapo hakuna mlalamishi ambaye amejitokeza kudai mtoto huyo ni wake.
Mtoto akazikwa. Baada tu ya kumaliza kuzikwa, tunataka kutupikia watu wa kule, simu ikaanza kuitana kutoka hosi, wakasema ati tumechukua mtoto si wetu. Sasa sisi tukashindwa, tumechukuaje mtoto si wetu na ili hali hosi yenyewe ndio ilitupatia huyo mtoto, itakuwa aje? Kidogo wakakata wakasema hapana, mtoto miili ilikuwa mbili, sasa mwili ya mtoto wenu imebaki huku. Na sisi tukasema sisi hiyo hatukujua, nyinyi wenyewe mlitupatia mtoto na tumemaliza. Wakasema basi kuanzia hapo ambulance inakuja na polisi ifukue. Wenye wamefika tu hivi wako na maspeed, hatujui, yani ukijaribu kuuliza swali hawataki kusikiliza.
Day wenyewe tukawaambia sasa sisi like tutajuaje kama tumezika mwili wrong na ilikuwaje wakatupea mwili yenye ni wrong? Wakatuambia ati ni mwanafunzi alidischarge hiyo mwili, si daktari, ati ni mwanafunzi ndiye alidischarge. Tukauliza na mwanafunzi tangu lini mwanafunzi anaachilia mwili natoka kwa hospitali mpaka tuprocessie tupewe burial permit? Na tena mtoto mwenyewe hata kwanza akitupea tuliuliza tag ya mtoto iko wapi? Hakukuwa na tag ya mtoto kabisa.
Mimi nilikuwa nimekaa hapo nyumbani, vijana wangu wakaenda Webuye, wakashughulika, wakakuja na mwili. Na vile walikuja na mwili, nilipokea mwili kama mchukuu wangu. Nikampokea mimi nikashughulikia juu nilikuwa na wazee nimewaambia nisaidieni hii mwili tuzike. Na tukazika mwili. Baada tu ya kumaliza kuzika mwili na tunapata tena simu inatoka Webuye kwa hospitali. Eti kwamba tumezika mtoto wa wenyewe si wetu. Hasa katika hiyo hali kawa wanasema tupeleke hospitali. Na mimi nikakataa, tunazika mtoto tena huku tena si hospitali walikuwa tuna akili ya kujua huyu ni huyu na huyu ni wa fulani.
Aidha, kulingana na waziri wa afya wa kaunti ya Bungoma Andrew Wamalwa kupitia njia ya simu ni kuwa bado wanasubiri ripoti kamili kutoka kwa hospitali ya Webuye ili kupeana mwelekeo kamili kuhusu madai ya utepetevu. Haya yanajiri wakati ambapo hospitali hiyo imewekwa kwenye mizani na seneta wa Bungoma Wafula Wakoli kufuatia utepetevu uliosababisha kifo cha mama mmoja wiki iliyopita.
Enda kuchukua sasa na mtego wa panya ushika waliomo na wasiokuwemo. Sasa ni muhimu wanaohusika, kila mtu abebe msalaba wake, awajibike maeneo yake ya kazi, ili watu wetu wa Bungoma wasifariki ama kuumia kwa sababu ya utepetevu wa kazi.
Nikiripotia runinga ya Magharibi, mimi ni Kibe Masi.